Tunakuletea habari zote za michezo kwa staili ya aina yake.
Cha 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 wote Chama Chama PM 33. Yeah, njoo, njoo, njoo.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana. Yes, ebana, taarifa na tetesi za usajili bado zinaendelea kutengeneza headlines, na kama umepita kwenye pages mbalimbali za Instagram, nafikiri utakuwa umekutana na forward mmoja kutoka Lusaka Dynamos ya pale nchini Zambia, na amekuwa akitrend kwenye baadhi ya mitandao mbalimbali wakimpost kwamba ni forward ambaye anatajwa kusajiliwa katika klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Sasa mimi niko hapa kukuletea taarifa kuhusiana na forward huyu ambaye ametrend sana siku ya tarehe 3, yani Jumatatu, na kuendelea mpaka hivi sasa tunavyozungumza, na ni nyota ambaye anapatikana katika klabu ya soka ya Lusaka Dynamos ya pale nchini Zambia. Kama jinsi ambavyo inafahamika, usajili wa timu mbalimbali za ligi kuu umeweza kupamba moto, huku Yanga na Azam zikionekana kufumua vikosi vyao zaidi ya Simba ambayo bilionea wao Mohamed Dewji Mo alisisitiza kwamba timu nzuri haihitaji kusajili sana katika dirisha la usajili. Habari za uhakika ambazo zimeripotiwa ni kwamba Simba wamefungua mazungumzo na Chris Mugalu ambaye ni raia wa DR Congo anayekipiga katika klabu ya soka ya Lusaka Dynamos ya pale nchini Zambia, na ana nafasi kubwa ya kutua katika jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya kumaliza taratibu za usajili. Katika kikao ambacho jina lake lilikuwa linajadiliwa pamoja na Mkenya Jesse Were anayechezea Zesco United, ambaye pia nafasi yake hata hivyo ni finyu sana na huenda pengine akasajiliwa na watani zao wa jadi yani Yanga. Kuhusu dili la Jesse Were, Simba licha ya yeye kukataa kufafanua, lakini kipa wa Yanga Farouk Shikalo alifichua kuwa aliona taarifa hizo zikisambaa na akasema Jesse Were ni rafiki yake na akampigia kujua kama zina ukweli au vinginevyo, na amemwambia kwamba amefanya mazungumzo na klabu ya soka ya Simba. Alisema wako katika mazungumzo na viongozi wa Simba na anasema yamefikia pazuri, wakati wowote wanaweza kuja kufikia mwafaka na wakamalizana na kutia saini katika klabu ya soka ya Simba. Mbali na hao pia taarifa zimejiridhisha kwamba jana Yanga ilifanya mazungumzo na Sure Boy wa Azam FC, lakini pia Heri Mzozo, na tayari pia walipeleka barua jana mchana Chamazi kuhusu nia yao ya kumtaka kumsajili mchezaji huyo ambaye baba yake alitumika katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Mzozo alipoulizwa kuhusu jina hilo la Sure Boy kusajiliwa katika klabu ya Yanga, aliwaeleza kwamba wazungumze na Azam kwa vile bado mteja na mkataba wake na klabu ya soka ya Azam FC. Lakini pia ukitizama kwenye sajili ambazo zimekamilika mpaka hivi sasa, beki wa kulia David Kameta almaarufu kama Duchu ndiye ambaye inasemekana amemaliza mchakato wote wa kusajiliwa ndani ya Simba na kutokea pale Lipuli Iringa, ingawa mabosi wa Simba bado hawajamtangaza rasmi, na Duchu anakwenda kupigania namba na Shomari Salum Kapombe pamoja na japo Haruna Shamte inatajwa huenda akatolewa kwa mkopo ama wataafikiana kuvunja mkataba, basi itakuwa hivyo. Ofisa mtendaji mkuu wa Simba Senzo Mbatha Mazingisa alisema hawezi kuzungumzia usajili mpya kwa sababu bado hawajakamilisha michakato. Kikosi chetu kina wachezaji ambao wana uwezo, kinachotakiwa ni kuongezewa nguvu ili kocha asipate kazi ya kuanza kufundisha upya. Tunahitaji wachezaji ambao wataitoa Simba pale ilipoishia ligi ya mabingwa katika msimu uliopita, akimaanisha hatua ya robo fainali. Kwa hiyo taarifa hizi ninakuletea za huyu ambaye anacheza timu ya Lusaka Dynamos, anajulikana kwa jina la Chris Mugalu, ambaye yeye tunavyozungumza hivi sasa yupo kwenye mazungumzo mazito na klabu ya soka ya Simba. Ukitizama kwenye orodha ya wafungaji bora katika klabu ya soka ya Lusaka Dynamos, basi bwana Chris Mugalu katika msimu huu ameshatia kambani mabao 13 na kusaidia pasi nyingine za mabao 4. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anaonekana kuwa na uwezo mkubwa. Lakini pia ukitizama kwenye history, Simba walimnyakua Clatous Chama kutokea Lusaka Dynamos na amekuja kuwa ni miongoni mwa lulu zinazong'aa katika mitaa ya Msimbazi jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo pengine wanatizama huenda Chris Mugalu naye akaja kushine kama jinsi ambavyo ilivyo kwa Clatous Chama. Ukitizama profile ama ule wasifu wa mchezaji kwa ufupi, jina lake ni Chris Mutshembe Mugalu, akizaliwa pale nchini Kongo, umri wake ni miaka 29. Kwa maana hiyo amezaliwa mwaka 191 katika mitaa ya pale nchini Kongo kama nilivyoweza kukueleza. Lakini pia katika historia ya vilabu ambavyo ameweza kuvicheza, alicheza AFC Lupopo kabla ya kutimka katika klabu hii ambayo anaitumikia hivi sasa Lusaka Dynamos ya pale nchini Zambia. Lakini pia amekuwa kwenye tetesi mbalimbali za kusakwa na Zesco United ambao ndio tunaweza kuwaita watawala wa soka la pale nchini Zambia, mara kadhaa akihusishwa tangia msimu wa 2018-19 kutimkia Zesco United ya pale nchini Zambia, japo dili hilo halijaweza kukamilika na mpaka hivi sasa tunavyozungumza Chris Mugalu ni mali halali ya Lusaka Dynamos, klabu ya zamani ya Clatous Chota Chama ambaye sasa anatumika katika klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Kwa hiyo Simba wanaweza kutengeneza pengine ile pata potea baina ya nyota wawili kutokea nchini Zambia. Kwanza ni Jesse Were kutokea Zesco United ambaye ni Mkenya huyu ambaye anatajwa pia kuwa kwenye rada za usajili katika kikosi cha Simba, lakini mwingine ni huyu hapa Chris Mugalu kutokea pale nchini Kongo, lakini akitumika katika klabu ya soka ya Lusaka Dynamos. Kwa hiyo either Jesse Were wa Zesco United ama Chris Mugalu wa Lusaka Dynamos. Lakini pia umemsikia Farouk Shikalo ambaye amezungumzia sakata la Jesse Were kuweza kusajiliwa na klabu ya soka ya Simba, akiweka wazi kwamba mazungumzo yamefanyika kwa kiasi kidogo, kwamba viongozi wa Simba wameweza kumtafuta kwa ajili ya kusaini, lakini bado hawajafikia makubaliano, na endapo Simba pengine watashindwana naye, Jesse Were amehusishwa sana na kutua katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, na huenda akikwama kutua katika klabu ya soka ya Simba tunaweza kumshuhudia kwenye jezi ya kijani na njano katika msimu unaokuja 2020 2021. Lakini kwa Chris Mugalu tetesi zake yeye zinamhusisha tu na Simba, bado Yanga hawajaweza kutia maguu kwenye sakata lake la usajili, na huenda pengine asipofikia makubaliano na Simba, basi Yanga huenda nao akaingia kwa ajili ya kutafuta kuboresha lile eneo lake la ushambuliaji. Lakini kama ulipata taarifa mapema siku ya leo, Tuisila Kisinda ambaye alikuwa anahusishwa sana na klabu ya soka ya Yanga yamejiunga na klabu ya soka ya RS Berkane ya pale nchini Algeria, na tunaweza kushuhudia kwamba Yanga wameshindwa kuweza kumsajili Tuisila Kisinda kutokea AS Vita, na hii ni kutokana na kushindwa mambo binafsi ama mahitaji binafsi ambayo Tuisila aliweza kuyaweka mezani na viongozi wa Yanga wakaona pengine ni makubwa zaidi kuliko ile budget ama mahitaji yao jinsi ambavyo yalikuwepo. Kwa hiyo Yanga pia wana safari ndefu ya kuendelea kuboresha safu yao ya ushambuliaji, lakini pia Simba na wanataka kuboresha eneo lao la ushambuliaji kuhakikisha kwamba msimu unaokuja wanapata backup nzuri kwa Meddie Kagere, lakini pia kwa John Raphael Bocco ambaye ni nahodha, na hii ni baada ya kumtema Wilker da Silva Henrique ambaye alikuja lakini hakuweza kuonesha makali yoyote ndani ya kikosi cha Simba. Nipe mawazo yako, unazungumziaje sakata hili la Chris Mugalu kutokea pale Lusaka Dynamos? Unahisi atakuja kuisaidia Simba katika eneo la ushambuliaji kama ilivyokuwa kwa Meddie Kagere?
Na hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.